Watu wengi wanasema kwenda kufanya uhalifu wa aina yoyote unayojitokeza ndani ya jamii ukiwemo ubakaji, ulawiti na hata wizi, ni lazima mtu huyo aweze kufika kwa waganga wa kienyeji na ambao mara nyingi wao ndio wanayetoa maelekezo ya namna mtu anavyotakiwa kufanya ili aweze kufanikiwa.
Lakini yule mtu unayeongea naye humuoni.
Yaani tu watu wanaumwa homa ya kawaida, labda kichwa nini, lakini zinasumbua leo ingine, kesho ingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa ingine.
Nikapata unafuu kidogo, nikarudi. Nilivyorudi, lakini ile homa ikajirudia. Lakini ninapokuwa nimekaa, hata kama nikiwa nimelala hata usiku, nafsi yangu inahitaji kwa kwamba nitakasike.
Hali hii imefanya EATV saa moja tufike kwa katibu wa chama cha wakunga wa jadi Kiteto, ambapo pamoja na mambo mengine hapa anasema
Ukatazamiwa ramli ukatumwa labda kuku au mbuzi au ukapewa madawa yasiyostahili kuingia mwilini. Waganga unaweza kwenda akamwambia, bwana wewe hupati pesa, lakini kama utakuwa umekwenda kutumia unampigia ramli alafu unamwambia ukipata labda ngozi ya albino au kidole au damu yake au nini, au kabake mtoto mdogo kabisa ambao hajafikia umri wa kufanya matendo ya sasa ukibaka basi tayari wewe utakuwa umepata mali. Ramli yangu ndivyo inavyotuma. Au ukafanye jambo baya kwa mama mzazi, na kupa dawa hii, kajitahidi hata ufanye tatizo kwa ndugu yako maalumu au kwa mtubaki. Lakini hasa ubakaji ndio unaelekeza sana ramli zao. Ndio maana ramli chonganishi hizi zimepigwa marufuku kabisa. Waganga wa namna hiyo hawawezi kubaliwa katika usajili.
Viongozi wa dini nao wamezungumzia vitendo hivyo vya ushirikina kama anavyoeleza Nabii Isaya, huku wananchi nao wakiaswa kuachana na ushirikina.
Mtu unayeongea naye humuoni. Bwana asifiwe. Ikishafanya kazi, labda imeua mtu, labda imefanya uchawi fulani, watoto wamelipuka mapepo, sijui nani. Yesu asifiwe. Amen. Ukienda kule uambie mimi nataka kuloga, anazungumza na haya madude ambayo yako. Serikali wanaamini sheria, na sisi watumishi wa Mungu tunaamini Mungu, lakini hatuamini kwamba hizi vitu vipo. Tunaamini kwamba yeye aliyetuweka katika dunia hii yupo, na ndiye atafanya kazi yetu milele, na ndiye atakuwa ndani yetu milele.
Jamii imekuwa ikiathirika kwa kiwango kikubwa kila kukicha, ingawa sheria ipo na wengi wanachukuliwa sheria mkononi, lakini vitendo hivyo bado vinaendelea kujitokeza. Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.